Ukarimu wake wote alionitendea. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisoma huu mstari wa 14 anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wote. Akaona sehemu angalau ya kumrudishia Bwana fadhila, akasema nitaziondoa nadhiri zangu. Hii ndiyo aliona sehemu ambayo ninaweza nikarudisha fadhila kwa Bwana. Aliweka nadhiri nyingi kwa Bwana, lakini hakuwahi kuzitimiza. Akasema nitaziondoa nadhiri zangu zote nilizoziweka. Jiangalie wewe umeweka nadhiri ngapi? Mara ngapi umeweka nadhiri kwa Bwana na haujatoa? Huu mwaka toka umeanza, kuna nadhiri kadhaa umezitamka na bado haujatoa. Mwezi uliopita tuliweka nadhiri kwa ajili ya vyombo. Ndani ya mwezi huu tuliweka nadhiri kwa ajili ya vyombo. Kuna mwezi imepita kadhaa tuliweka nadhiri kwa ajili ya ujenzi, lakini haujatoa hata moja. Hauna fadhila yoyote kwa Bwana. Mungu anaangalia moyo wako, na ndio maana hata sadaka zile unazozitoa bado Mungu haoni kitu ndani ya ile sadaka. Anatamani kuona moyo wako ambao unaonyesha heshima kwa Mungu, unaonyesha upendo kwa Mungu. Maana sehemu nzuri ambayo Mungu anaipenda ni ile ya kumheshimu yeye. Kutoa ni sehemu mojawapo ya kumheshimu Mungu kwa kuonyesha fadhila zako kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi anasema nitaziondoa nadhiri zote. Wewe unasemaje? Utaziondoa nadhiri au utabaki nazo unaendelea zikung'ang'anie zaidi, zikuharibu zaidi? Kuna madhara pale unapoweka nadhiri na kuto kuziondoa nadhiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna madhara makubwa unayapata. Ukisoma maandiko yanakwambia ni bora usiweke nadhiri. Ni bora kinywa chako kinyamaze, usitamke nadhiri ambayo unahisi hautaweza kuiondoa. Ni bora usiweke kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapoweka nadhiri, hakikisha unaziondoa zile nadhiri. Kwa matendo yako yaliyo makuu juu ya maisha yetu, tumeona mkono wako Bwana ukiwa juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu. Baba, tunakuja mbele zako tukibeba shukrani zetu. Tunakuja mbele zako Bwana kwa upendo, tukikushukuru wewe Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Baba, neema yako iendelee kuwa juu ya maisha yetu. Neema yako Bwana izidi kuwa juu ya kila anayenyosha mkono wake mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo imekuwa. Amen. Kufanana na Baba,